Sasa jana tulishuhudia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iliendelea kutimua vumbi, na moja kati ya mechi ambayo iliruka ni kati ya Yanga dhidi ya timu ile ya Ken Gold. Bwana, wanasema lile goli moja la Ken Gold ni sawasawa na 6-6. Nipo na mashabiki hapa watazungumza namna jinsi ambavyo mpira aliutazama. Mzee wangu hapa anasema amekutana na mteremko, hajazungumzia kabisa lile goli, lakini mshikaji wangu hapa Ndoza yeye anasema goli limemuuma balaa yani. Ile goli jana anasema ni 6-6.
Ah, hayo ni maneno, si unajua Simba na Yanga tena utani wa jadi. Lakini kiukweli ile goli la jana Djigui Diarra alichokifanya kwa level yake na ubora alionao, si mtu wa kusababisha goli kama lile, kwa sababu ule ni uzembe ambao haukubaliki.
Naam.
Ile goli mimi nilivyoliangalia kwa jana, lile ndio goli bora la msimu. Anakuja kufungwa kipa bora kila msimu. Mimi naona ningekuwa kocha wa klabu ya Yanga ningemweka benchi hata mechi 10, kwa sababu kiukweli tunashinda magoli mengi, timu inafanya vizuri, lakini alichokifanya Djigui Diarra jana ni uzembe ambao haukubaliki duniani.
Wanasema ni magoli ambao magolikipa wengi wanafungwa, lakini mzee Mlamua.
Mimi kama mimi mshabiki wa Simba nasema yule kama angekuwa ni golikipa wa Simba tungemuondoa kabisa, kwa sababu akatuharibia CV yetu. CV yetu ni kubwa. Sasa leo golikipa aje atufanyie goli la kizembe namna ile. Kwa hiyo kwa mimi nasema lile ni goli la kizembe. Kwa hiyo sisi kama Simba tunasema lile goli kwa kweli ametia aibu Yanga.
Bana, ametia aibu Yanga. Ni ukweli mzee, aibu umelitazama goli mzee vizuri?
Ni kweli lile goli huenda sijui kama kuna goli lingine, ila vile ndio goli bora la msimu.
Goli bora la msimu. Ligi bado haijaisha lakini.
Kabisa. Hata kama haijaisha, lakini lile goli ni goli bora sababu mchezaji mdogo kamfunga golikipa bora mwenye majivuno na kila kitu, goli la kizembe.
Alafu una habari ni kijana wa Njoro hapo Moshi yule.
Hapa hapa Moshi Njoro, wao kina Salim Mwalimu ndiko alikotokea hapo hapo Njoro. Mwenzake yuko Wydad. Yeye yuko Bati. Mwenzake yuko Wydad. Kwa hiyo bwana, ile goli la kizembe mno, yani goli bora la mwaka la msimu huu.
Goli bora la mwaka La msimu huu.
Kaseja kwa kweli sikumbuki sana, ila Kaseja alifanya kazi nzuri kwa kweli. Mimi kama mimi mshabiki wa Simba tena kindakindaki kabisa, nasema sio goli sijalikumbuka.
Hujalikumbuka vizuri. Bwana ndio sasa tunashuhudia Djigui Diarra ni golikipa bora kwa takriban misimu mitatu. Ni misimu of course ni misimu miwili. Misimu miwili. Msimu jana alikuwa ni Lema Matampi kutoka pale Coastal Union, na msimu huu pia tunaona kwamba huenda akaukosa pia hata zile clean sheet, kwa sababu mtu kama Kamara ana clean sheet takriban 13, pengine kama akipata leo dhidi ya timu ile ya Fountain Gate tunazungumza kwamba itakuwa ni ya 14. Kwa namna vile jinsi ambavyo hivyo nadhani labda screen protector tunaweza tukazungumza kwamba sasa hivi ule umwamba wake ndo unaisha, ama pengine anaweza kawa ni mapito.
Sio kwamba siwezi, yani siwezi kujaji kwamba mambo yake unaisha au ni mapito, ila ule ni uzembe unatokeaga, unaonaga hata wakina De Gea, wakina Buffon walikuwa wanafanyaga uzembe kama huo. Mtu anaweza akazishiwa mpira akashangaa amempa beki na akafunga, lakini kwa goli kama la jana ule ni uzembe tena, ule ni sio uzembe na ni utovu wa nidhamu kuizalilisha klabu. Kwa hiyo mimi niseme hivi, Djigui anatakiwa kuwajibishwa hata kwenye mshahara, kwenye bonus na posho, ingetakiwa akatwe mshahara ili iwe wenye fundisho na magolikipa wengine. Wewe kama unakumbuka ile mechi na timu gani USM Alger pale, MC Alger.
MC Alger.
Hivyo hivyo jamaa alipiga mpira Djigui yuko mbele kidogo, ile kamba kama goli ile la jana. Bahati nzuri akarudi nyuma, akafanya nini? Akauchomoa ule, akautoa ule mpira, akaupangua. Kwa hiyo uzembe huu na maana Djigui Diarra nao, hasa kama timu inapata matokeo mapema, usifanye ujinga kama huo.
Lakini si kitu mara moja tu kwamba uweze ukasema unaondoa ule uzuri kwa kosa moja.
Kama tulivyomwangalia sana yule golikipa Diarra, kusema ukweli, sio kosa, sio moja, makosa alikuwa ni mengi mno. Kwanza tukiangalia alivyocheza zile mechi za nyuma za kimataifa, tuliona makosa alikuwa anafanya. Hata hivyo tulikuwa tuna sisi washabiki wa Simba tunaona ile tuseme baada ya kucheza zile mechi zile za kimataifa, kuna mechi moja ambayo aliachia goli kama hilo hilo, alafu tukamwona golikipa wa Simba naye akaachia goli kama hilo hilo. Kwa hiyo tukamuonya Nikamwambia iwapo utarudia unaondoka.
Naam. Nakumbuka moja kati ya goli ambalo lileta shida sana kwa upande wa Simba kwa Musa Kamara ni goli ambalo alifungwa dhidi ya timu ya Yanga kwenye dabi. Hata Chris Magori, moja kati ya watu ambao alikuwa ni CEO wa mpito, alizungumza kwamba ule mpira bana, hata ingekuwa ni mtoto wa shule za msingi asingeweza kusema anaudaka alafu anautemea ndani, yani kama vile alikuwa amewapa.
Ndio. Ni goli ambalo limetutesa sana mioyo yetu. Limetutesa mno kwa sababu hilo goli ilichezwa Simba na Yanga ambao tayari mechi ilikuwa inaisha. Kwa kweli lile tulisema tu kwa sababu bado alikuwa ana ugeni ugeni. Lakini kama ingekuwa sio hivyo, yule alikuwa anarudi muda huo huo, kwa sababu kwa kweli tuliteseka, tulikonda mioyo yetu. Kwa hiyo ametuumiza mno. Na kwanza mimi kama
Kumbukumbu zako mara mwisho kuifunga Simba Yanga ni lini Mlamua? Kumbukumbu zako kama kuifunga Yanga mara mwisho.
mimi nasema hivi, bado nina kumbukumbu nyingi ambapo yani mimi siteseki sana kuhusu magoli goli tano.
Zipi?
Mimi nasema kuna kitu kinanipa moyo, yani zile goli sita, goli sita bado nazikumbuka na bado sijalipwa.
Simba hii ya mapenati.
Ninaomba nilipwe zile goli sita ili tuende sawa.
Sawa. Sawa, so, leo Simba wanacheza dhidi ya timu ya Fountain Gate pale Tanzanite kwa raha pale Manyara hapo Babati.
Uwanja wa raha.
Matokeo unadhani inaweza tuzungumzie mchezo unautazama vipi?
Nachotaka kuwashauri Fountain Gate wasicheze foul, maana yake wanasema sisi tunabebwa.
Ya.
Sisi wachezaji wetu wanaingia ndani ya box. Kwa hiyo uzembe, sisi tunapata penalty, ni haki yetu kupata penalty. Hatupewi mpira utolewe nje ya box ukapelekwa penalty, hapana. Tunapata penalty ndani ya penalty box.
Kweli kabisa.
Kwamba tuna washambuliaji wanaojua kutafuta mpira, tunapokwenda kwenye hatari basi 18 tunapata, tunachukua 18.
Nafunga.
Na bahati nzuri sisi hatuna akina Aziz Ki, akina Hamisa Mobetto, unapiga penalty goalkeeper anacheza. Sisi akiweka Ahoua ni akicheza Ateba ni goli.
Ni goli.
Kwa hiyo usilalamike magoli ya penalty. Penalty haiji kwa kuchukuliwa mpira ukawekwa, hapana. Kuna sababu inayosababisha penalty.
Ngapi unaziona pale leo? Ngapi unaziona?
Awali sisi tafute nyingi, sisi shida ni pointi 3.
Safi kabisa.
Wale kama goli tatu zinatosha. Hatuna haja ya 10 tu. Shida ni pointi 3.
Bwana, shida ni point 3 kwa Tanzania tu kwa unadhani Fountain Gate wanaweza wakachomoa dhidi ya mnyama?
Kale kalama kamoja wanakulinga nako saa zote kalikoning'inia pale. Leo tutapita nako. Leo kanaondoka leo.
Kwa hiyo umeshahamia Fountain Gate.
Na kakishaondoka kale kalama kale, basi huku mjini tutakuwa shwari sana. Mara kale kamoja ndo kanakotesa kale kalama. Ila leo Fountain Gate wanakaondoa kale. Sare tunaacha na alama ngapi wao bwana? Alama 2. Wakifungwa tunaacha na 3.
Hiyo haipo, hiyo haipo.
Kwa sababu sidhani kama leo wanachomoka.
Hiyo haipo.
Sidhani kama wanatoka.
Hiyo haipo.
Mzee Mlemua, mnachomoka leo?
Mimi nasema hivi, mimi kama nilivyozoea, mimi sijui habari ya kapointi kamoja. Mimi ninachojua ni niko juu. Yani niko juu ya wote. Kwa hiyo maamuzi yangu nitakayofanya leo, kabla hajafika dakika ya 10 au 15 nitahesabu goli mbili, na mtu akibisha mzigo tuweke, tuweke
Tuweke mzigo.
Aweke hela.
mzigo,
Tuweke mzigo, tuweke
Huyu ni
tuweke mzigo,
mzigo.
mbishi kwa sababu
tuweke mzigo.
Andosa, tuweke mzigo.
kitakachomkuta Babati,
Ndosa, ngoja kwanza tuweke mzigo. Tuweke shilingi ngapi ngapi mzee?
kitakachomkuta Babati na hela shike mwenyewe.
Tuweke mzigo.
Kitakachomkuta Babati leo, ukishinda uchukue hela.
Mzee Mlamua, tuweka mzigo shilingi ngapi?
Mimi siendi mbali, mimi naingia kwenye draw yangu, naingia ndani kwenye draw yangu, siendi mbali bwana.
Weka hata buku kwa 20,000. Weka buku kwa 20,000.
Uendi mbali.
Naingia kwenye draw yangu.
Mlamua, kitakachokukuta leo Mungu anajua.
Nasema mimi naingia kwenye draw, navuta draw, natoa mzigo, sitaki
Kale kalama kamoja kama unakapitia kama mwewe, kale kalama
Natoa mzigo.
kubabaishana.
Ndosa katoa 20,000, mzee Mlamua anatoa mia ngapi hapo?
utakachukua
Mimi hata akaniambia laki nayo mfukoni, mimi sina shida, sina shida.
leo leo
Kama mkishindwa leo utatoa laki.
Laki nzima iliwe hapa, na ikiwezekana na kabeberu katasimama hapa.
Na kama mkitoa sare mkipoteza utakuwa kwenye hali gani? Kesho utaongea nini?
Poteza na nani? Poteza na nani?
Wale uchomoi pale.
Na ule mtoto, yule mtoto
Alafu wale wana tabia moja, piga ni kupiga wale kama unavyojua.
yule ni mtoto kwangu. Kwa hiyo lazima niheshimu, na kama hata niheshimu mechi iliyochezwa jana na juzi
Wako kwenye ligi sehemu nzuri na magoli mengi ya kufunga.
Na Tabora.
na Tabora na hii ya leo itakuwa kielelezo.
Naam.
Yani ngojeni kabisa, itakuwa ni kielelezo leo.
Itakuwa ni kielelezo. Bana, kati anahojiwa kocha wa Fountain Gate, kuna moja kati ya vitu alivizungumza na kusema kwamba bana, kama Simba ni kama familia, kwa sababu mara nyingi wao wanakuwa wanaonana. Sasa hii imekuwa imeleta pengine kama vile doubt kwa mashabiki sana sana, hasa kwa upande wa pili kuweza kuona kwamba mbona kama Fountain Gate anakufa mapema tu, kumbe ni familia eh?
Haya maneno ya makocha nao sometimes wanaongea wao kama wao, kama vile wanajikatisha tamaa. Wewe unakwenda kucheza na timu kama Simba, unajua lazima ije kuona high pressing. Alafu unaongea maneno kama hayo. Hata wachezaji wako wakikusikia huko nyuma kwenye press conference ile, lazima watakuona wewe mwenyewe kocha, yaani kushawanyong'onyesha, kushawavunja moyo, kwa sababu wewe unatakiwa useme tunakwenda kupambana, unachotaka si alama ngapi? Lakini ukianza kumsifia mpinzani mapema, huo ni dalili za uoga. Kwa hiyo inawezekana wakafa nyingi tu leo kama kilichowakuta.
Umegeuka tena. Kwa hiyo 20,000
Maneno, unajua kuna misemo,
Amekiri mwenyewe.
kuna misemo na maneno. Kama kocha mwenyewe anaongea, lakini sina imani na wachezaji watakwenda kufanya kile walichoelekezwa kwenye pitch, lakini kwa maneno mfano Ramovic akusema ligi ni mbovu hapa.
Amekiri mwenyewe kwamba mambo magumu.
Alisema.
Leo yuko wapi? Sema tuachie ligi yetu ndio ligi namba 4 kwa ubora wapi? Barani Afrika, si ndio?
Yule muni yule.
Kwa hiyo hata huyo maneno anaongea kama kocha ni maneno mabaya sana, ukatisha timu tamaa.
Yule muuni yule bwana.
Sawa, labda mzee, labda unazungumziaje maneno kama unakuta makocha wakati mwingine wanakuwa wanazungumzia upande wa pili vizuri, kwamba labda hii kwenye mpira inaweza kaleta doubt yote kusema kwamba bwana hawa huyu kocha anaanza kuwasifia hawa Yanga bwana, inaonekana hii game wameuza. Hii wewe unaizungumzaje?
Kweli unabaki pale pale. Kocha unapoteza na mtu ambaye anajua amekuzidi, unakubali mtu kwa kuzidi. Wewe unajipanga, lakini unajua kabisa mtu huyu mimi simwezi. Lakini unakwenda kupambana.
Unakwenda kupambana.
Lakini unajua kabisa hapa nimejitahidi sana sana draw. Yaani kushinda kwenye nafsi yako haipo.
Haipo.
Kwa hiyo kule kocha alivyozungumza, kazungumza ambayo ni ya ukweli. Hajamumunya maneno kwamba kweli Simba timu kubwa,
Kwamba nyie mnapata kitonga.
lazima kwamba anajua tunapata, sema wanapunguza idadi ya magoli.
Una ukubwa upi bwana? Ukubwa gani ule?
Simba kubwa. CAF nafasi ya ngapi?
Eh?
CAF tuko nafasi ya ngapi?
Ukubwa gani? Ukubwa gani?
Tujibu, CAF tuko nafasi ya ngapi?
Hizo ni namba tu, hizo ni namba tu.
Hajui.
Ligi bora ya Tanzania iko nafasi ya ngapi?
Hizo ni namba tu.
Klabu bora iko nafasi ya ngapi kule Simba?
Hizo ni namba tu ulizopo. Bwana, tuone unachokifanya sisi.
Kama namba zitafute na wewe hizo namba uzione.
Wewe mwenyewe umecheza na majina ya watu kwenye klabu bingwa hiyo shirikisho.
Na wanazidi kuteremka. Wanazidi kuteremka.
Tafute namba.
Umecheza na majina ya watu badala ya timu. Kulikuwa na timu ngumu pale wanacheza nayo.
Ana jipya bwana, tumwache kama ndoto alivyo bwana.
Mpaka upewe hizo rank.
Sawa, ana jipya.
Hana jipya.
Kasi ya ufungaji wa magoli tunaona inaenda kwa kusuasua, sio kama ni msimu uliopita. Labda pengine tunaweza labda tukapata mfungaji bora ambaye anaweza akafikia idadi ya magoli 21 ambayo aliyafunga Stephane Aziz Ki. Mpaka sasa hivi Clement Mzize ana magoli 9. Mwalimu nani huyu Elvis Rupia ana takriban magoli 8. Saba saba amefungana pale, wako watu wengi wengi kweli kweli. Utabiri unakuwaje hapo mzee Mlamua?
Mimi najua kwamba ligi bichi. Ninachoelewa ligi ni mbichi bado. Kwa hiyo wametangulia magoli kidogo tu. Bado naamini
Hatujatangulia kwa magoli. Kale kalama kamoja leo tunakachukua kale.
Ateba atapanda.
Magoli mengi kalama tunaondoka nayo.
Bado
Unaelewa?
najua tu kwamba hawa ambao wako chini yake nao pia wanasonga mbele.
Wanasonga mbele.
Najua kwamba hamna muda.
Kwa namna upepo unapouona unadhani labda nani anaweza akawa mfungaji bora?
Sema Mzize.
Mimi nasema hivi, mtoto mdogo huyo yule Dube anakimbia kimbia anaanguka.
Si umtaje Mzize, unaogopa nini? Taje Dube au Mzize. Dube au Mzize mtaje.
Dube mkamwombea mara ya pili.
Kaanguka.
Taje Dube au Mzize, unaogopa kumtaja nani Simba?
Mimi nasema hivi,
Mrudishe kwa padri, mrudishe kwa mchungaji.
Au magoli ya matatu Simba.
atakayevaa kiatu
Mrudishe kwa mchungaji Dube.
Mtaje nani Simba?
ni Ateba.
Mtaje Mzize au nani?
Ateba anapiga goli ngapi Ateba?
Ateba. Mimi naamini hata shuka kwenye 22 au 21.
22, 21. Mdoza wewe nani anakuwa mfungaji bora?
Mfungaji bora ni Mzize au Dube. Hiyo inaonekana iko wazi, hata performance ya Yanga unaangalia kwenye sababu 25 msimu huu
Goli ngapi?
Wanaanguka anguka ovyo hao.
zinapita.
25.
Kwa kasi ya Yanga 5-4 5-4 goli 25, mfungaji bora anatokea Yanga msimu wala sio 21.
Sawa.
Aidha Mzize au Dube, lakini huku Simba labda haya penalti waliokuwa nao mengi endelee kujumlishwa.
Sawa. Unadhani nani anakuwa mfungaji bora mzee wangu hapo?
Mfungaji bora bado kutokana na kasi ya ufungaji wa magoli na mechi zilizobakia. Hata kama atapokea mfungaji bora, haiwezi goli za 20, hata 19.
Kwa 20 21.
25 ipo.
Hakuna goli.
25 ipo msimu huu.
Hakuna.
Yanga aidha Mzize au nani?
Hakuna 25. Hakuna 25.
Manake mwaka huu hamna kubebwa.
Dube.
Hakuna 25.
Anabebwa wewe, unapiga penalti kila siku.
Sisi mfanye afanye sisi bebo bwana.
Si hatupigi penalti
Sisi tunakata na pale
Wewe unanifuata
bwana. Watu wanabebwa kila siku.
tunakata na pale.
Mimi sisi hatupigi penalti.
kwenye box lazima
Sisi unaona kabisa.
Juzi mmepewa Aziz Ki kapewa penalty juzi, ngoja.
Sasa mtu kashapigwa goli. Kama mtu kashapigwa goli tatu ukapewa penalti, ina maana hiyo
Ile penalty ilikuwaje? Ile penalty alipiga Aziz ilikuwa si mtu akiangusha,
nasema hivi,
yaani wewe unapewa
kajirusha.
ukinifuata kwenye box
penalti muhimu.
Unasema yule kajirusha.
lazima nikupige.
Wewe unapewa penalti muhimu, unapewa penalti muhimu za kupata alama tatu.
Yule kajirusha.
Eh,
Umemaliza mechi.
Juzi mlisema watatu.
Kashapigwa tatu na penalti na Yesu washakufa huko sisi.
Eh? Juzi mmejirusha.
Mbona tusipewe penalti ya bure?
Kajirusha yule hajagusa kabisa, kajirusha pa mmepewa penalty.
Mbona tusipewe penalti muhimu ya goli moja alama tatu?
Imeonyesha mara 10 10 kajirusha penalty.
Tulikuwa tunaongoza ngapi?
Aziz Ki.
Tunaongoza ngapi?
Hawa ndio wanasema kwamba nyie mmesema kwamba waandishi wa habari hawajui Kiingereza, mkawa mnabadilisha badilisha maneno.
Tunaongoza ngapi sasa hivi?
Wewe na msemaji wenu jana yule mwambie angalie sana, mwambie angalie sana, mnasema waandishi wa habari hawajui Kiingereza.
Sisi unajua wasemaji limesema leo ile alama moja kwa Rando mwisho wake hiyo moja ameoringa nayo.
Mnaotembea nayo mfukoni hiyo alama moja hii.
Simba akishinda kabebwa.
Leo mwisho
Nyie mkishinda
Naona mpira si mchezo wa wazi, tunaona mnapobebwa.
Tumetabiri kuhusu mfungaji bora kwamba mzee amezungumza hapa kusema kwamba bado Ndoza amesema kwamba anatoka Yanga, mzee wangu amesema anatoka Simba. Na bingwa nadhani labda anaweza akatoka wapi ama na yenyewe bado ligi ni mbichi.
Inajulikana kabisa nani. Sasa swala la ubingwa unataka kuongea kwamba anachukua nani?
Mimi niko wapi?
Mpaka 2048 Yanga bingwa. 2048. Labda je mchukue na Mapinduzi huko Zanzibar kwa Mapinduzi.
Nasema Subiri usiku nishushe. Mimi niko juu.
Wanasema
Mropokaji mzuri huko hapa.
2048 Yanga bingwa.
Sema na 50 kabisa, sema na 50.
Sisi tuko hapa. Ila alama moja leo daima mbele. Haturudi nyuma tena.
Sawa.
Mimi nakwambia ngoja mechi ya leo. Ngoja leo mpaka saa 12
Wala saizi wako misikitini. Saizi Yanga wako misikitini na makanisani. Wanatia ubani Simba afunga watu draw. Ndio Kwa waganga wote wako
Sisi hatufanyi mpira unaonekana tunaocheza.
Wako kwa waganga wote saizi wanatia ubani.
Wewe unakuja mteja wangu, si unakuja tarehe ngapi? Tarehe 8.
Walisema Tabora,
Si unakuja mteja wangu. Tena kuja tarehe 8 mwezi ujao. Tarehe 8 mwezi ujao, si Si unakuja mteja wangu tarehe 8 mwezi ujao.
Hivyo.
Tuko hapa. Wewe yaani Simba ile mfunge yake.
Saizi mko kwa Mwamposa, kwa Mwamposa mko wengi huko mnatia ubani.
Yanga ile.
Mnatia ubani.
Haya bana, sawa. Kutoka kwenye jeshi cha mzee Mlamua hapa, mashabiki wakizungumza namna vile jinsi ambavyo tumeshuhudia game ya jana Yanga pamoja na timu ya Ken Gold. Wengi wakizungumza bwana, ile goli ya Ken Gold ile mtoto kutoka Moshi kwamba hii goli inaweza ikawa ndo goli ya msimu na ni moja kati ya goli ambalo limewaudhi sana mashabiki wengi kwa upande wa Yanga ukitazama na ubora wa Diarra ambao walikuwa wanauonesha, lakini leo hapo baadaye pale kwa Raha Tanzanite tunasubiria game nyingine. Ni kweli Yanga wako kwa waganga wote wakichoma ubani kuombea Simba mabaya, tunasubiria hapo baadaye majira ya saa 10.
Asante sana.
Sawa.